Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Tunaangalia majira ni saa 8 bado dakika 2 ndio tumesimama nayo, na mimi nafikiri tutachunga majira mazuri kulingana na mada ya leo. Kwa kweli tuna moyo wa kusema asante kwa Mungu kwa kutupatia neema ya kufikia siku ya leo ambayo tumeenda kukomesha mpango huu wa leo kama inaweza kuwezekana, na mengine yatafata kwa baadaye. Sawa basi pia tunatoa shukurani kwa wale ambao waliacha kazi zao ambao wangezifanya kwa faida ya jamaa na wamekuja kwa makusudio ya kwamba wasikilize elimu ambayo tena imepewa kwa bure pasina kutoa pesa.
Kabisa mwalimu.
Na leo tuna mada ambayo sijue niseme nini, kwa sababu ni mada ambao hata ningesema ya kwamba ni mada yenye imejifasiria yenyewe. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu tuna haki ya kuizungumuza, acha tuizungumuze kwa jinsi ambavyo maandiko itatupatia kuyazungumzia. Lakini kabla ya kwenda mbali, nitapana salamu kwanza. Kitabu cha Ayubu 32 yake 7 inasema nini, msomaji wangu? Niende kwenye mada vizuri, kwa sababu nina mengi ya kuongea kwa faida ya taifa la Bukavu.
Inashuhudia na kusema hivi: nilisema yafaa siku ziseme, na wingi wa miaka ufundishe hekima.
Vizuri, nilisema yafaa siku ziseme. Simama msomaji.
Nasimama.
Ayubu anasema nalisema yafaa siku ziseme, na hii siku ya leo inaenda kutengenezwa katika historia ya Ukristo ndani ya mji wa Bukavu. Amen.
Amen.
Sasa hii mada, kama una bike chukua, kama una simu fanya registrement, kwa namna yote, kwa faida yako. Mada inasema nyama najisi. Je, ni halali Mkristo kuitumia kama chakula wala hapana? Sasa mimi sitaenda mbali. Kwanza katika kufasiri ningesema hivi, nyama ni ile ambayo shie bote tunajua imeumbwa na inatembea kwa miguu ine, lakini kinapotembea tunasema ina mikono mbili na miguu miwili, lakini inapotembea inatembea kwa yote ine, yaani yote imehesabiwa kwa mikono miguu kwa namna yake.
Hauna balance kwa simu yako ninunulie kwangu, ndakutumia cash ya pesa.
Pili, najisi maana yake nini? Najisi maana yake nyama isiyo halali, kwa usemi mwingine nyama chafu. Sasa hapa ninataka kuongea na ndugu zangu wa imani ya Wasabato na kuwafaidisha pia hata na Waislamu pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waislamu walio katika maeneo hii, hii mada yawezekana leo itakomeshwa, mtailombaka tena kuiongea na Wakristo. Au niongee upande wa ndugu wa Sabato, ningesema hii mada leo jinsi ninafikiri itaendeshwa ni ya mwisho na haitaombwa tena, kwa sababu inaenda kupata jibu ambayo ni dawa ya lile swali. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Acha nianze msomaji wangu, kamata kitabu cha Mwanzo sura 1 30 31. Tuwe wepesi katika usomi.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenyu.
Ndiyo. Kabisa. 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 Ndiyo. Simama. Mungu alipokuwa akiumba anasema majani, nyama ni chakula kwenu. Kwa sababu gani? Tuendelee msomaji.
Ikawa hivyo.
Ndiyo.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Nini? Mungu akaona kila kenye aliumbaka yeye kwake ni chema, yaani hakuna kibaya. Naongea hivi nisikilike. Mungu alipomtoa Adamu ndani ya bustani ya Edeni, Adamu akaanza kuishi katika ardhi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 5 maandiko yanatupea kuona kizazi cha Adamu. Wakati huo Adamu alikuwa hajakula nyama yoyote ndani ya bustani ya Edeni. Alipotoka Hakula nyama. Kwa sababu gani Adamu hakula nyama? Au niseme ili nyama ije kuwa chakula ilikuwa kwa sababu gani? Msomaji wangu, kitabu cha Mwanzo sura 9 mstari wake wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Mwalimu,
Tuende haraka.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi.
Mungu akabariki Nuhu na watoto wake nini? Zaeni muongezeke, ujaze nchi.
Kila mnyama katika nchi,
Kila munyama munote bien, kila munyama katika nchi
kila mnyama katika nchi ataogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini,
ndiyo atawaogopa, atawahofu, ndiyo twende na samaki wote, sans exception, samani kwa Kifaransa, bila kuchagua, bila kutofautisha, na samaki wote. Vizuri,
na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
ndiyo vizuri,
Kila kiendacho kilicho hai
kila kiendacho kilicho hai.
kitakuwa chakula chenyu.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Itakuwa nini hapa?
Chakula chenyu
Mungu hajawatofautishia hii mule wala hii musile, sababu amesema kule kumwanzo, yote mimi nikaona ni njema. Amri na sheria ya chakula bado haijatolewa Bwana. Yaani ukiambia Abrahamu habari ya nguruwe anakuambia yote ni sosi. Ukimwambia Yakobo habari ya kambale anakuambia yote ni chakula. Ukimuuliza sijue Noa anakuambia mimi sijue najisi, kwangu yote ni sosi. Vizuri?
Kabisa.
Vizazi vilipoendelea, maandiko yanatupelekea kuona sasa Mungu baada ya wao kutoka Noa kutoka katika safina, Mungu anawaambia chakula yote kwenu ni halali, mukule bila kuchagua. Wao walienda vile, hawakujua kinacholiwa na kisicholia. Lakini msisahau kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Twende msomaji,
Kitabu cha Mwanzo sura yake 7.
twende vizuri. 7 1 na 2 yake akasema nini?
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Ndio vizuri, ndio
Katika wanyama wote walio safi
katika wanyama wote walio safi
ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
twala saba, mume na mke, na wanyama wasio safi twala mbili, ndiyo
Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
ndege wote saba saba, mume na mke. Simama. Mungu ule anaambia Noa, nyama chafu tia ndani ya nini?
Ya safina.
Ya safina. Isiyo chafu tia ndani. Sasa naanza kujiuliza hivi, ninapofuata wahubiri wengi wanapohubiri, sina ile andiko, sio Biblia, lakini kwa fasiri yao wanasema, na ninaweza kuwaunga mkono kwa sehemu fulani, ili watu waokolewe kwa wakati wa Noa, kilichowaokoa ni safina. Sasa wahubiri wanasema leo, ili watu waokolewe inabidi wamwamini nani? Yesu Kristo. Yaani wao wanasema safina ya leo ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Hiyo sio andiko, lakini ni mafasirio. Sasa kama wao wanasema safina leo ni Kristo, na katika safina ya kwanza waliingia nyama najisi na nyama isiyo, nisikie vizuri kwa walimu wa upande fulani, kwa ninasema sio andiko, wao wanasema, ninanukulu wanayoyasema.
Najisi.
Tunaenda vizuri?
Ndiyo mwalimu,
Sasa ili sheria iwe ya kutokula na kula, msomaji kitabu ya Walawi 11, siwezi acha kusema hiyo.
ndiyo. Walawi 11 kabisa.
Twende msomaji.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, nena na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hao ndio wanyama wenye uhai
Akamwambia nini? Ambia wana wa Israeli nini? Hizi nyama njoo zenye za uhai, hii ndio mtakula.
mtakaoala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
Ndiyo, twende. Kila nyama mwenye kwato katika miguu yake imepa vizuri.
mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaoala.
Ndiyo, twende msomaji. Njoo aina ya nyama mtakula, wenye kwato Na wenye kupasuliwa katika kwato. Vizuri?
Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua
Ndiyo. Nyama yenye hamtakula katika kucheua ni nini?
na katika wale walio na kwato.
Ndiyo.
Ngamia, kwa sababu yuwacheua lakini hana kwato
Msikule ngamia, lakini Muhammad alikula ngamia, sio pale leo.
kabisa, ndio ye najisi kwenu.
Twende msomaji. Ndiyo.
Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato,
Mibari anacheua lakini hana kwato, najisi kabisa.
ye najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Na sungura. Ndiyo. Ndiyo. Twende msomaji.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, ye najisi kwenu.
Na nguruwe anazo kwato, ana miguu ya kupasuka, ndiyo, lakini acheue. Iwe najisi kwenu, musile nyama wala musiguse mzoga wao.
Msile nyama yao, wala msiguse mzoga yao,
Vizuri, twende vizuri, twende
hao ni najisi kwenu. Kenda yake, katika wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na maganda ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao.
ndani ya maji, ndiyo kabisa. Twende msomaji, ndiyo mtakula wao,
Na hao wote walio na mapezi na maganda ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu,
ndiyo kabisa, vizuri kabisa. Twende msomaji, ndiyo. Haya ni machukizo kwenu,
watakuwa machukizo kwenu.
watakuwa machukizo kwenu, musile nyama.
Msile nyama yao, na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu.
Simama msomaji.
Nasimama mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ile ni andiko ambayo haiwezi pitwa kusomwa kwa upande wa walimu wa sehemu ya pili, na ndairudilia vizuri msomaji.
Mwalimu, kitabu cha Isaya
Kitabu cha Isaya sura 65 pale, anzia kwenye 3.
6:5 Inashuhudia na kusema hivi: katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima,
Nipe andiko. Ubarikiwe. Watu wanikasirishao mbele ya uso wangu daima.
wakitoa zabibu katika bustani zao.
Msikie andiko vizuri. Watu wanaonikasirikisha wakitoa dhabihu katika bustani. Sijui bustani kwa usemi mwingine ningesema nini? Kwa Kifaransa she tunasema jardin, kwa Kiingereza sijui mtanichukulia, lakini naitwa bustani.
Jardin.
Twende msomaji.
Inasema hivi, na kufukiza uvumba juu ya matofali,
Ndio. Unasikia? Na wanafukiza uvumba juu ya matofali.
waketie kati ya makaburi,
Wanaketi wapi?
kati ya makaburi.
Mimi hapa niko kumakaburi, niko mjini.
Huko mjini mwalimu kabisa,
Mimi siko kumakaburi hapa, niko mjini. Mungu iko na jiadrese kwa nao keti katika.
makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Twende msomaji. Ndio. Walao nyama ya nguruwe.
na mchuzi wa vitu vinichukizavyo u katika vyombo vyao, watu wasemao simama peke yako.
Ndio. Nini? Simama msomaji.
Mwalimu
Hizi andiko kwa wandugu wa Sabato, hata ukimshtua kwenye usingizi na umuulize nyama najisi ni andiko gani, hata mtoto wa miaka 8 anaweza kuisoma, na ndio maana ninairudilia ili niitengeneze vizuri.
kabisa. Ndio,
Tuko vizuri?
ndio mwalimu,
Lakini acha niongee hivi. Je, wewe Mungu uliyewapa watu amri kuhusu chakula, na hizo amri umezitoa kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Huyu Musa kabla ya kufa aliongea maneno gani na wana wa Israeli ili kuwa maneno ya kuwaaga? Nawaza ni vile imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
ndio mwalimu.
Hii ni jipya kwa wandugu zangu wa Sabato, na hapa hawatapita, hapa watakwama, na ili andiko wataenda kulifanyizia dawa wakilifunza alo. Soma msomaji, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:15 yake tu.
Nasoma Kumbukumbu la 12. Pamoja na hayo, pamoja na haya, ndio mwalimu,
Sikia Biblia, simama kwanza hapa. Musa alisa muasi Mungu. Musa ameandika vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hii Kumbukumbu la Torati inaitwa ukumbusho wa yote Mungu aliyempa Musa ili awape wana wa Israeli. Sasa baada ya Musa kukosea Mungu, Mungu anataka kumwadhibu ghadhabu ya kifo.
Musa ilibidi afanye kitu Wafaransa wanasema rappel, ama kufanya marudilio kwa yale Mungu aliyemupa. Sasa Musa aliposema kwa niaba ya jinsi Mungu alimruhusu, soma msomaji.
Pamoja na haya, waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako,
Pamoja na haya, ndiyo, kwa kufuata yote yatamaniwa na roho yako.
kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako, Ya Bwana
Mfano wa baraka ya nani? Mfano wa baraka ya nani? Yaani kwa kila Mungu alichokubariki. Twende msomaji.
aliyokupa, aliyetohara,
Ndiyo, ukule aliye tohara Bwana Yesu asifiwe sana.
aliyetohara na asiyetohara. Amen.
Ili andiko nipe hayo kwanza kwenye Swahili ya Kongo.
Katika Swahili ya Kongo mwalimu, Inasema hivi, tunasoma kabisa.
Inasema nini? Sikia, humu wanasema walio tohara na wasio tohara waweza kula.
Mungu wako aliyokupa, aliye safi na asiye safi.
Ndiyo, ndiyo. Musa anaambia wana wa Israeli, Mungu amekubariki kwa baraka zote, unaweza kula yote, nyama zilizo safi na nyama zisizo Oro nguruwe kwa mujibu wa Walawi ni nyama safi na najisi, Lakini Musa anawaambia waweza kula yote.
safi. Najisi.
Maliza ile andiko vizuri.
Ana ruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa na ya kulungu.
Ndiyo, kama ya paa Kulungu hizo zote Mungu alisema msikula, anasema tia kuchungu, tia tomate, tia matungulu, mwanga kuestoma na ulale vizuri.
Kabisa.
Tuko vizuri?
Kabisa. Ndio mwalimu.
Sasa ili andiko tunalipata kwenye Agano la Kale. Sasa nachunga mwalimu wa upande wa pili akuje kukata tu ile kikaratasi na aitupe, na mimi nasema asante, lakini akiikata. Sasa niongee hivi, unaona hii mada hapa, ninaongea na vikundi viwili, naongea na Waislamu na naongea na Waadventista. Sasa Muislamu na Adventista hawawezi kuongelea hii mada, ni vile, sio hivyo?
Ni hivyo mwalimu.
Muislamu yeye anakatala nguruwe, lakini msomaji wangu nipatie kwanza ka Korani pale 6:145 kama Korani nao hairuhusu ukule nguruwe.
Mwalimu, naenda katika kitabu cha Qur'an, nasoma katika kitabu cha Qur'ani 6:100 inasema hivi,
Hapa vitu viko vizuri, ndio 145 na ndakuwa haja ya mabano yake ama tafsiri yake.
nisome kwanza tafsiri.
Anzia kwenye haya, tunaenda kwenye tafsiri.
Naanzia kwenye haya mwalimu, inasema hivi, hii ni Qur'ani mwalimu.
Ndio, twende twende vizuri, sema.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi niliyoyaleta wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila
Ndio. Sikia bwe Muhammad iko huyu mtume naye alikuwa farisere huyu, hana position huku, anaitika huyu anakataa, huyu anaitika, huyu anajiuliza kama iko muvyae mesio mada.
kabisa.
Twende msomaji.
Kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwa ni mzoga,
Ndio, isipokuwa ni nini?
mzoga
Yani hata Muislamu wanamwambia iliyejifia usile. Twende kwenye mabano tugogoe muda.
au naingia katika mabano mwalimu,
Twende kwenye fasiri ya ile aya ya Korani 6:145, fasiri yake nasema nini?
nasoma fasiri hapa.
Twende msomaji.
Wanataja wale wanyama walioharamishwa kuwala kama walivyotajwa mara nyingi, na inataja vile vile kama ilivyotajwa mara nyingi kuwa kwa dharura kubwa,
Twende. Twende. Kuwa Muhammad anasema kwenye mafasiri ya Waislamu
kuwa kwa dharura kubwa kuhalalishwa kula hivyo vilivyoharamishwa.
kwa dharura kubwa. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen
Yaani wanaambia Muislamu kwa dharura nguruwe ni sosi.
kabisa.
Korani ile sio Biblia.
Hii ni Qur'ani, ndiyo mwalimu.
Tuko vizuri? Na kwa ndugu zetu wa Sabato nao Biblia inawaambia nyama yote iliyo chafu na isiyo chafu ni nini?
Kula.
Ni sosi. Maliza msomaji.
Namaliza. Kama njaa kubwa ya kumtoa mtu roho.
Kama sikia hoja ya pili ya Muislamu kula nguruwe. Ya kwanza kwa dharura, ya pili kama ana njaa ya kufa mtu. Swali, tunakuliaka masifa au njala?
Mimi nakulia njaa kabisa, njaa kubwa ya kumtoa mtu roho au ugonjwa mkubwa ambao madaktari wakubwa,
Kumbi wakule. Twende msomaji. Vizuri. Sikia, kwa Waislamu kama Muislamu amegonjwa, wanamwambia
ugonjwa mkubwa,
daktari akikwambia Muislamu dawa ya maradhi yako ni mlomo ya nguruwe.
ugonjwa mkubwa,
Shuka tu pale chini utawakuta biko mambegeti, kula bila haya.
Hiyo inafika. Ugonjwa mkubwa ambao madaktari wakubwa wa kutegemewa wanasema kuwa kitu hicho ndiyo dawa,
Ugonjwa mkubwa nini? Kama banakwambia njoo dawa,
kama vile kutiwa mtu damu ya mtu mwingine kabisa, wala mtu akitiwa damu ya mtu mwingine.
ndio Simama.
Na simama mwalimu, inaeleweka, inafika.
Ile inaeleweka ieleweke, inafika haifike. Sasa nilisema mada yangu ina lengo kwa watu fulani, na hii mada nilisema haiwezi fanyika upande huu na upande huu, lakini ninaifanya ili kuwa muamuzi wa kuwatia pamoja. Yaani ilikuwa vizuri Waadventista na Waislamu wangeungana ili wao tuchangie hii mada, na mie tu ndio mwalimu. Ni vizuri niende vizuri.
Ndiyo mwalimu,
Lile andiko la Kumbukumbu la Torati ambalo tunalisoma linatupatia kujua ya kwamba Musa kama anavyosema msomaji, Yohana 1:17, 1:17 inasema nini?
mwalimu, kitabu cha Yohana 1:17 inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Twende. Barikiwa msomaji.
Inasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
Ndiyo. Nani alileta Torati?
Musa.
Maneno tulisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, nani kaileta?
Musa.
Musa ni msema kweli, ni mwongo?
Ni msema kweli, msema kweli.
Mwongo, msema kweli. Yohana anasema kwa kuwa Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli, neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kuna haya ambayo nililiongea juzi na tena leo nimerudilia. Msomaji, rudia ile katika Ezekieli inasema nini vizuri? Twende vizuri.
Tunaenda katika kitabu cha Ezekieli 20:15.
20:25 inasema nini?
Tunaanza hivyo. Tena naliwapa amri zilizokuwa njema.
Sikia, tuseme amena.
Amen.
Bwana aliwapa amri zisizo, yaani katika habari ya chakula.
Kuwa njema.
Ndugu zangu, hapa ni kukwama kwa wale walio hapa na wanaofuata hii mada hata wakiwa mbali. Hii ni mada ambayo tumeipeleka kwa usikilivu mzuri ili kujua kisichokulika na kinachokulika. Amen.
Amen.
Na iliwapa amri zisizo, niliwapa amri zisizokuwa njema.
Kuwa njema.
Simama msomaji.
Nasimama.
Sasa tunapoongelea yale maandiko kwenye Agano la Kale, niseme kwanza hivi, kila kitu chote ambayo binadamu anaweza kukifanya, iwe ukitoa mbuzi, ukitoa ng'ombe, ni halali mbele ya Mungu, sio halali? Ni halali.
Halali mbele za Mungu
Lakini kama wewe mtoaji ukiwa na dhambi moyoni mwako, ile ng'ombe iliyo halali kwa Mungu inakuwa dhambi.
kabisa.
Msomaji, nipe andiko Mezali 21:27, kisha unaenda kwenye Isaya.
Mwalimu, kitabu cha Methali 21 21:27.
Twende vizuri. Ndiyo,
Sadaka ya wasio haki ni chukizo.
unasikia sasa?
Ndio
Maana hata kama ni ng'ombe iliombwa kuwa sadaka, hata kama ni mbuzi iliombwa kuwa sadaka, wewe unayeitoa ukiwa mchafu, na ile ng'ombe inakuwa haramu mbele ya Mungu.
kabisa.
Si vizuri?
Ndiyo mwalimu,
Sadaka ya wasio haki ni nini?
ni machukizo.
Simama, sitaenda pale sana. Isaya anasema nini?
Isaya 66:3 yake, yeye achinjaye ng'ombe,
Ndiyo. 3. Sikia sasa, Bwana anaanza sema ng'ombe ni vizuri kuchinjia Mungu au ni vibaya?
yeye achinjaye ng'ombe ni vizuri.
Umesikia sasa mwenye nabii Isaya amesema hey, vizuri,
Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye zabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa.
ndiyo. Sikia sasa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema hivi, Bwana, mwatanitolea ng'ombe, mwatanitolea mbuzi, mie kwangu mimi nanzone kwa sasa alitoa damu ya nguruwe.
Amena.
Inaeleweka vizuri?
Inaeleweka mwalimu?
Sasa nisizame sana, nilitaka tu kwanza kukupeleka nafasi ambapo nawazia wasomaji wa upande wa pili walikusudia kusema watapita, na waje wapite. Dakika za nyuma zitaleta mambo sawa. Tuko vizuri?
Ndiyo mwalimu.
Sasa niongee hivi, Yesu alipokuja kama mwenye Waebrania 12:2 yake
Inashuhudia na kusema hivi.
vizuri,
Inashuhudia na kusema hivi Waebrania 12:2.
twende,
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
ubarikiwe mwenye ndiyo,
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
simama.
Tunatazama Yesu mwenye kufanya nini?
Mwenye kuanzisha imani yetu.
Na mwenye kutimiza Sasa tuangalie mafundisho ya Yesu kuhusu habari ya chakula. Marko 7:18 yake inasema ndiyo.
Naanzia hapo, akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Yesu akasema, hata nyinyi nanyi hamuna akili?
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi?
Ndiyo, ndiyo, twende.
Kwa sababu akimwingia moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Twende, twende.
Kwa kusema hivi, kwa kusema hivi, kwa kusema hivi, alivitakasa vyakula vyote.
Sikia hata hapa vizuri, kwa kusema hivi vizuri, Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Yesu hapa mwiko nasema ni mwenye kuanzisha imani ya wanani?
Ya Wakristo.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyakula.
Vyote, vyote.
Na tuangalie Paulo kama mwalimu wa mataifa aliongea nini kwa habari ya chakula ambayo iliitwa nyama. Timotheo wa kwanza 4:1-5 yake. Vizuri, haraka twende na dakika.
Basi roho nena waziwazi ya kwamba
Ndio.
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe,
Wengine ndio na mafundisho njoo ya sasa, ndio, ndio. Kwanza watazuiza watu wasifanye nini?
wasioe,
Tunaiwa baba wake, twende.
na kuamuru wajiepushe na vyakula
Na kuamuru wajiepushe na vyakula, ndio, twende.
ambavyo Mungu alivyoviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani, na imani, wenye kujua hiyo kweli, hiyo kweli, kwa maana
Na walio na nini? Ndio, mwenye kujua nini? Ndio, kwa maana,
kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala wala hakuna cha kukataliwa kama
shangilia Bwana. Wala wala Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndio, ndio,
ndio, kikipokewa kwa shukrani.
ndio.
Inashuhudia na kusema kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena
Ule ndio mwalimu wa mataifa Frere Paulo.
kabisa.
Sasa kama mtamkatala hapa mambo itakuwa magumu sana. Warumi 14:1-2 yake. Vizuri.
Inashuhudia na kusema hivi, kitabu ambacho tunaita kitabu cha Warumi 14:1.
Vizuri. Twende 14, twende na dakika zinaenda naisha.
Biblia inasema hivi katika fungo lake la kwanza, tusome katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Twende.
Yeye aliye dhaifu wa imani,
Sikia. Msikie.
yeye aliye dhaifu wa imani,
Yeye aliye dhaifu wa nini?
wa imani, wa imani, mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
Yeye aliye dhaifu wa nini? Ndio. Mumkaribishe. Juu ya nini?
Mtu mmoja anayo imani, anakula, anakula, anakula vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anakula. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja mwenye imani anakula, anakula.
Vyote, vyote.
Twende.
Lakini aliye dhaifu, lakini aliye dhaifu, lakini aliye dhaifu hula mboga.
Inaingia.
Inaingia
Mimi ninaruhusiwa kwa imani ni kule.
vyote.
Ruka 14 yake pale pale tu kwenye huko, pale pale kwenye huko.
Anaruka 14:14, mwalimu.
Twende na dakika vizuri, twende nini?
Ndiyo mwalimu, yana bana hii inasema hivi, najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana na Yesu.
Simama, simama, simama. Hizi kwanza ni salamu za kwanza, na ngoja dakika za nyuma tutengeneze kila kitu kuna nafasi yake. Mungu awabariki. Amen.
Hii ni salamu, sijui.
Naam, tunashukuru sana mwalimu wa kwanza anapeleka mada kwa dakika 30 kuhusu nyama najisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasikilizaji ambao tunao, nadhani mko naelewa na mko nasikia vile mada iko naenda, ila kwa upande ya kanisa la Yesu Kristo tungitoa shauri moja, munaposoma andiko mkisoma 46, yawezekana kwa upande fulani itasikilika vizuri, ili kwamba nao wapate kuisoma. Kwa mfano Korani 6, Korani nisema mulugha ya kwetu 645. Sasa unapoisoma kwetu sita makumi mia moja, vile ndio ngisoma sasa.
146, 645 kabisa.
Wala unanielewa wewe. Kwa Kwa hiyo tafadhalini mnakiome pale aende nawapeleka kwenye Kiswahili vya Kenya.
Nimeshajifunza tayari, tutakwenda huko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda, maana tumesikia kwa upande ya kwanza namna wanavyopeleka mada. Kwa hiyo namkaribisha mwenyekiti mwenza ili kwamba apate kumpandisha mwalimu kwenye jukwaa kwa dakika naye 30. Karibu.
Naam, asante sana mwenyekiti kwa muda huu ambao umepita mbele yetu. Na mimi tu nashangaa, yaani mwalimu wa kwanza ameshindwa mada mpaka anataka Qur'ani msaidie. Nashangaa kwani mada ilikuwa Qur'ani ama mada ni chakula najisi? Nashangaa sana. Kwa hivyo bila kupoteza muda, wacha nimkaribishe mwalimu upande huu ili akuja amchunguze, maana kuna mahali ambapo amepita tu lakini hajafahamu. Ningependa mweke sawa katika maandiko, lakini wewe usitumie Qur'ani, tumia tu Biblia peke yake. Karibu mwalimu.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa ili kwamba tuweze kusimamisha mada inayohusu vyakula. Ninashangaa sana kwa sababu, hebu tusome Methali 18:17 kwanza.
Ajitetee kwanza huonekana kuwa ana haki,
Ehe. Kwa kawaida yule anayetangulia ukisikia maneno yake unaona, unaweza ona kana kwamba ako na haki.
lakini jirani yake huja
Jirani yake mrefu Kenya nzima amefika.
na kumchunguza.
Sasa nataka nikuchunguze. Sasa sikiliza. Hii ni mkutano wa muhadhara, na kwa kawaida walimu hutumia ujanja ujanja tu, na kama huyu ndiyo mwalimu umetegemea, kwanza sikiliza maandiko aliyoyatoa kwanza anayapindua. Nataka nikuonyeshe ujanja wa mwalimu huyu. Nisomee Petro wa pili 3:15 kwanza. Tuanze na maandishi ya Paulo, sikiliza hiyo.
Inasema nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Kwa ndiyo. Wapi? Katika barua zote za Paulo.
akitoa habari za mambo hayo.
Ehe.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine.
Katika barua za Paulo ni ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kama sasa nisikiwe na haraka, nataka nionyeshe vile mwalimu amepotoa maandiko ya Paulo. Lakini nianze na Kumbukumbu la Torati aliyeipotoa. Kwanza soma hiyo Timotheo wa pili aliyomaliza nayo. Hey. Halafu sijui unakulanga kinyonga konokono, sijakuelewa. Haya, soma hiyo. Hapo ndio sijakuelewa.
Timotheo wa pili,
Soma hiyo Timotheo wa pili 4 yenye amemaliza nayo. Hapo ndio tunakuja.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Twende 4:2 chap chap.
Inasema hivi katika 4:2 kitabu cha Timotheo wa kwanza inasema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu
Soma. Ehe. Ndio. Ehe. Wasi na ali. Kwa hivyo Biblia Paulo anasema kuna vyakula ambavyo Mungu aliviu ili
aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
kwa ndio. Kwa nini?
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani.
Kwa maana ndio ha kama kamata hiyo point, kama kikipokelewa kwa ndio.
Kwa shukrani. Niendelee.
Hujamaliza.
Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Kwa kuwa na kwa hivyo chakula lazima itakaswe kwa kisha tu
Kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
unaangalia kama neno imekubali ndio unaomba. Sasa enda Kumbukumbu la Torati aliyotoa. Enda Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati
Tunaangalia kama neno imetakasa ndio uombe. Sasa toa Kumbukumbu la Torati aliyoitoa. Alafu mnyamaze msikie. Unajua nyinyi hamna Biblia. Sasa huyu amebadilisha andiko kidogo tu, nyinyi mnashangilia. Deuteronomy 12:15, sikia.
inasema 12:15, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Sikia vile Mungu anasema.
Biblia inasema hivi, pamoja na haya wawe malango yako,
Twende. Deuteronomy yenye alisoma.
pamoja na haya wewe waweza kuchinja nyama
Ndio. Waweza kuchinja nyama.
na kula ndani ya malango yako yote.
Alafu enda polepole sasa.
Pamoja na haya,
Ulikuwa ushasoma hapo, ulikuwa unaendelea tu.
umeniambia niende polepole mwalimu.
Ulikuwa unaendelea tu. Waweza kuchinja.
Pamoja na haya waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, mfano wa baraka ya Bwana,
Ndio. Ndio. Shika hiyo point, mfano wa baraka ya
mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa.
soma. Ndio. Endelea.
Aliye tohara
Aliye tohara.
na asiye tohara anaruhusa kula,
Aliyetahiriwa na yule ambaye hajatahiriwa anaruhusu kuku.
anaruhusa kula,
Huyo alisema nini? Huyo alisema nyama safi na nyama mbaya watu wanaruhusiwa kuku.
kukula
Wewe ni wale wametahiriwa na wale wasiotahiriwa watakula. Hiyo huyu anasema tena, akasoma Biblia nyingine pale ati aliye safi na asiye safi mkule. Wacha wewe, wale wasiotahiriwa na wale wametahiriwa wanaruhusu kukula hizo nyama ambazo Mungu alisema ichinjwe wakuu.
wakule.
Sasa swali, Mungu aliruhusu wakule nyama? Wewe si mngoje msikie. Leo soma Isaia 55.
Isaia 55
Musa aliambiwa wale wametairishwa ama wale hawajatahiri wote wakule. Huyu anasema nyama safi na nyama chafu tukule zote. Wewe. Haya soma.
55:1.
Sikia.
Haya, kila aonaye kiu.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema
Na kama tunakula kila kitu, sikia hiyo.
kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Rudia.
Kwa nini kutoa fedha kwa kitu ambacho si chakula?
Kwa hivyo manabii wanajua kuna vitu ambavyo si.
Si chakula, na mapato yenu kwa vitu visivyoshibisha.
Soma. Endelea.
Sikilizeni kwa bidii,
Mungu akasema sikilizeni kwa bidii.
mule kilicho chema, mule kilicho chema, mule kilicho chema, mule kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Rudia. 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 Kisha kwa hivyo maandiko yanasema tule kilicho.
Kilicho chema
Inamaanisha katika Biblia kuna mambo ambayo si nje.
si njema.
Sasa unaenda Warumi 14 kufanya nini? Ulikuwa unaenda huko kufanya nini? Hebu nisomee hiyo kwanza tuweke context.
Warumi 14,
Leo katika dunia hii mahospitali yote inafanya nini? Leo kuna magonjwa yanaitwa lifestyle diseases, ni magonjwa ya chakula, si ndio?
magonjwa yanayotokana na mfumo wa chakula.
Ngoja kwanza tumalize, ngoja kwanza. Enda Leviticus nionyeshe.
Walawi
Leviticus, rudi nyuma nikuonyeshe. Na wanasayansi wote wanakubaliana, hata hao madaktari si wanajua. Kama watu watakula vizuri chakula kulingana na Biblia, hakuna mtu atagonjeka. Leo watu wanakufa tunawazika blood pressure, kansa zimejaa, ni chakula. Haya 3:17, sikia.
3:17 kitabu ni cha Walawi.
Sikia hiyo.
Biblia inasema hivi katika 3 mstari wake wa 17,
Soma. Halafu Yesu atakase zote, tukufe blood pressure na kansa. Haya soma usikie.
na neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Neno hili wapi? Ha? Wala. Sasa wale wanakula mafuta leo, mishipa yao ya damu inajazana mafuta ya wanyama, na wanapatikana na kansa, wanapatikana na blood pressure, wanapatikana na magonjwa mbalimbali duniani leo.
Mwalimu, tansio, mtu akikula mafuta anapata kanser wala tansio,
Hebu nitafsirie ya wanyama. Si hao madaktari wanatuambia leo ukipata kanseri ama ukipata inaitwa blood pressure, wewe hiyo.
hypertension.
Hawa wanasema nini? Si ni mafuta imeshindikana ya wanyama kwa mishipa ya damu.
Hiyo blood pressure tunaita hypertension.
Alafu wao wanaenda makanisani kuombea watu wako na blood pressure. Pepo toka, pepo ya blood pressure toka. Hapana, alikula mafuta ya wanyama.
Usipokula chakula kama dawa, utakunywa dawa kama chakula.
Kwanza wale ambao wanakula chakula ambayo Mungu amekataa na ni wagonjwa, wanakunywa dawa kama chakula. Na Jeremiah aliona 46:11 chap chap.
46:11 kitabu ni cha Yeremia.
Na ndio dunia iko sasa. Sikia hiyo.
46:11 kitabu ni cha Yeremia.
Sikia hiyo.
Biblia inasema hivi, panda uende Gileadi ukatwae zeri, binti bikira wa Misri.
Twende. Ewe. Maliza.
Unatumia dawa Hupati kupona kamwe,
Kwa hivyo wale walitoka katika mpango wa Mungu wa kula na kunywa, wanaendelea kunywa dawa nyingi na wapo.
na hawaponi.
Sasa ukipata wachungaji kama unasikia pepo ya kansa toka, pepo mashetani imekuletea magonjwa. Hapana, ni kukula. Alikula vibaya. Na ndio naona katika Biblia Mungu alisema katika Mwanzo, mwalimu wangu, enda Mwanzo sura ya 7, Mungu alisema wanyama safi waingie 7 na wale wachafu waingie wawili wawili.
Niko
Kuna wachafu na wasafi. Hakuna mahali Mungu alisema watu wakule wanyama wachafu ama chakula najisi. Na ninakuja kwa Yesu na Paulo, soma hiyo,
Mwanzo 7 sura yake ya kwanza.
soma ya pili,
Sura ya pili inasema hivi: katika wanyama wote walio safi hujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
twende. 7, twende. Ndio, tulia. Kwa hiyo Mungu akasema wanyama safi waingie saba saba, maana hao ni wakuliwa na tena hawaliwi hivyo. Hawa wanyama walio safi tena hawaliwi hivyo. Mwalimu wangu, Mungu alisemaje?
Niko
Wasikule mafuta na wasikule damu kabisa.
kabisa,
Sasa nguruwe, wewe unaambia watu wakule nguruwe. Nguruwe ni mafuta tupu kwanza, na wanasayansi wanasema nguruwe ako na minyoo ya nguruwe futi 9 na anaishi kwa mawazo 9 feet, inaitwa pork tapeworm, na inakaa kwa ubongo na inatoka huko usiku ikiteremka kwa tumbo. Watu wengi wanaugua kwa sababu ya minyoo ya nguruwe. Na ndio naona mahali nguruwe anaweka mdomo kukula, wewe huwezi kukanyaga na mguu, unaenda ukiruka, maana anakula takataka na wewe unamkula. Hiyo inaitwa city council ya Mungu. Kazi yake ni kufagia nchi dunia, na wewe unamkula. Ako na minyoo ya nguruwe. Mungu hawezi kutakasa wanyama kama hao na watatuletea magonjwa. Mwalimu wangu, sijui kama tunaeleweka.
niko kabisa
Sasa anaenda kwa Yesu. Hebu enda kwa Yesu, alisoma Marko 7, tuulize Yesu, ulitakasa vyakula kweli? Kuna mchungaji hapa Bukavu mfupi ananifikia hapa, anasema Yesu ametakasa chakula zao.
zote.
Aya Yesu.
Marko 7.
Nimemzidi mara mbili yani kwa kifupi. Sasa hebu soma Marko.
Mwalimu ni asili yetu wa Kongo.
Ah, sawa.
Ndio.
Sawa.
Marko 7.
Haya. Marko.
Niko Marko 7.
Asante, Marko 7.
7 mstari wa ngapi?
Soma anzia mstari wa kwanza, sikie hiyo.
Inasema, kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi
Twende. Aya, sikieni. Mafarisayo, baadhi ya waandishi.
waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake
Alafu wakaona wengine miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa,
Kumbe hawakuwa wameosha mikono wakikuu.
wakila.
Huyo anasema walikuwa wanakula chakula najisi. Wewe. Hawakuwa wameosha mikono wakaanza kukula. Unaona hiyo? Sasa huyo anasema, hebu teremka, teremka na andiko usikie.
Inaendelea kusema kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono
Nini? Wasiponawa na kutoa uchafu kwa mkono.
mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao.
Unaona? Kwa hiyo context ya Marko ni kukula kabla haja nawa mkono, sio kukula chakula najisi. Hawakuwa naosha mikono wakikula. Sasa wale wanasema ni dhambi. Ukikula kama hujanawa mkono umekula dhambi. Hiyo ndiyo context. Maana hawa ni Wayahudi walijua chakula najisi na chakula ambacho si najisi. Sasa ukiteremka Marko sura ya 7, anzia mstari wake ni wa 15. Sikia hapa.
7:15 kitabu ni cha Marko.
Soma.
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi,
Kwa hivyo Yesu anasema hakuna kitu. Maanake teremka usikie, teremka.
bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Bali soma.
Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
Na kwa hivyo hakuna kitu kinaweza kuingia mtu kimtie.
Unajisi
Hawa watu wanaweza kula crocodile na nyoka hawa.
hawawezi kula, hawawezi.
Mtakula. Mtakula, ngoja 1 2. Mnaweza kula konokono, crocodile, hii wanyama yote mtakula.
Lakini mwalimu, unajua Kongo wanakula kila kitu.
Oh, matatizo.
Hiyo ndiyo shida,
Ah, nimeona. Ah, hiyo ndio shida.
na ndio maana Ebola ikaanzia huko kabisa.
Oh, Ebola ilianzia hapa. Tukiwa Kenya tulikuwa tunaogopa sana maana chimpanzee waliliwa huku zamani.
Ukisikia mtu anatoka Kongo unakaa rada.
Hebu tuulize Biblia. Enda Kumbukumbu la Yesu hakusema kila kitu. Alikuwa anamaanisha hauwezi kula dhambi kwa mikono.
Kutokunawa. Hakuwa anazungumzia chakula. Hebu nisomee Wafalme wa Pili. Haya, simusikie basi.
Wafalme wa Pili.
Ngoja usikie mzee. Wacha tuassume ya kwamba Yesu alisema unaweza kuchinja chimpanzee ama baboon ukatekate na uweke kwa nyanya na upike. Si ndio mnamaanisha? Haya.
Babuni inaitwa kiki.
Kiki, si ndio wanamaanisha?
Ndio.
Wafalme wa Pili 4:40, sikia hiyo.
4 mstari wake wa 40. Basi wakapakulia hao watu
Kuna siku watu walichinja vitu ambavyo Mungu alikataa, wakapika, wakapakulia watu.
ili wale.
Alafu
Ikawa walipokuwa katika kula
walipoanza kula,
inasema basi wakapakulia hao watu ili wale.
kisha
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema,
wakapiga kelele wakasema,
mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani,
rudia, rudia, rudia. Kumbe kifo cha kwanza hutengenezewa wapi?
sufuriani,
Wewe huwezi kupika kila kitu, unaweza kuwa unapika kifo. Ndio naona watu wengi wamepika na wanakula na wanakuwa wagonjwa, ugonjwa wa moyo. Anaenda mahospitali, anaambiwa ulikuwa unakula nini? Nilikuwa nakula 1 2 3. Wachana nayo. Baadaye anakufa mpaka anazikwa, anakufa na magonjwa. Maana mauti inapatikana wapi?
sufuriani.
Huwezi kusema Yesu alitakasa, alafu anaenda kwa Paulo. Si amesoma Warumi 14?
Ndio
Enda hapo mstari wa kwanza, sikia hiyo.
Warumi 14 mstari wake wa kwanza.
Na tunasubiri Wakorintho wa kwanza 10. Kula kila kitu kwa sokoni. Hiyo nimekuachia upite. Soma hiyo.
14 mstari wake wa kwanza, kitabu ni cha Warumi.
Sikia.
Yeye aliye dhaifu wa imani
Mwalimu amesoma andiko la Paulo. Yeye aliye dhaifu wa imani, kisha
mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
soma.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
Ndio. Haya, sasa sikia. Ngoja kidogo, wacha kufanya hivi. Si ungoje usikie mapito yangu. Sasa sikieni. Paulo anasema kuna wale dhaifu na wale wako na imani.
Na imani.
Alikuwa anaongea kuhusu nini? Wakorintho wa kwanza 8, anzia mstari wake ndio 4. Sikia. What? Nini
8:4 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Kuna watu walikuwa wanatoa nyama kwa sanamu, wanatoa vyakula kwa sanamu, alafu wanachukua wanaenda kupika. Sasa kuna wale wanatembea wanasema, hii imetolewa kwa sanamu sitakula. Na akiona mwingine akikula anasumbuka. Haya, nataka nikuonyeshe hiyo. Sawa, usikie.
Basi
Ya nini?
kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Kwa hivyo Paulo anazungumzia chakula ambazo zimetolewa sadaka kwa, haongei kuhusu chakula vile mnasema.
kwa sanamu,
Endelea usikie.
twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila umoja tu.
Ndio. Endelea. Twende.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, kama
Teremka mstari wake ni wa 15. Anzia 10.
mstari wa 15.
Soma. 10.
Mstari wa 10 nasema hivi, kwa maana mtu akiona wewe uliye na ujuzi
Mtu akiona wewe uliye na imani.
umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu,
Unaona mwenye ako na imani akionekana ameketi katika hekalo akikula nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu.
je, dhamiri yake mtu huyo kwa kuwa yu dhaifu, dhamiri yake mtu huyo kwa kuwa yu dhaifu
Je? Rudia. Kwa kuwa, kwa hivyo wale wako na dhaifu ya imani hawawezi kula chakula zilizotolewa sadaka kwa wewe.
kwa sanamu,
Endelea.
haitathibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na yule aliye dhaifu aangamizwe kwa ujuzi wako.
Soma. Kwa nini apotee? Kwa sababu imeona Mkristo mwingine anakula chakula ambaye imetolewa sadaka kwa sanamu na yeye anakwazika. Hiyo ndiyo Paulo anazungumzia katika Wakorintho wa kwanza 14, nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu. Enda Wakorintho wa kwanza 10 anzia 25 tukirudi juu.
10:25 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Ati Paulo alisema tukule kila kitu. Soma usikie.
Biblia inasema hivi katika 10:25 Wakorintho wa kwanza, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri.
Sikia. Ndio. Sasa wanaweza kujenga hoja waseme Paulo alisema kuleni mende, kuleni kirasopa. Ukikuta mende zinauzwa kula. Ukikuta konokono inauzwa weka ndani. Ukikuta ni mbao karanga, wamekaranga mbao kama hii miti, weka ndani. Wewe. Hebu rudi juu. Rudi mstari wake na 15.
Mstari wa 15 Biblia inasema hivi,
Sikieni.
Nasema kama na watu wenye akili
Paulo anasema ninasema na watu kana kwamba wako na haki.
na akili, lifikirieni nyinyi mnenalo.
Twende. Soma 19.
19 inasema hivi, basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu?
Unaona? Kwa hiyo Paulo anazungumzia vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa sanamu, alafu zimepelekwa soko.
Kwa sanamu Sokoni.
Haongei kuhusu chakula najisi. Nyama watu walikuwa wanapeleka kwa ibada za sanamu, alafu wanaenda sokoni kuuza. Sasa Mkristo anakuja anasema, hii imetolewa sadaka kwa sanamu, mimi sitakula hiyo. Nyinyi mnasema ni kila kitu. Endelea usikie.
Inaendelea kusema.
Twende wewe.
Inaendelea kusema hivi, basi niseme nini? Ya kwamba kila kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu?
Ni ndio, ndio, sivyo?
Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Vitu vile wanavyovitoa sadaka
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
wala ndio,
Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani.
ndio.
Hamuwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Na kwa hivyo Paulo anasema tukienda sokoni tusiulize ulize hii ilitolewa sadaka kwa sanamu ndio ninunue. We nunua kama ni chakula halali, usiulize ulize kwa sababu ya dhamiri ya wale wanyonge kwa imani. Hiyo ndio Paulo anasema. Lakini walimu kama hawa na wengine wanaposoma hilo andiko wanasema watu wakule kila kitu. Alafu kesho unakuta mtu ameshikwa na blood pressure. Ulisema inaitwa aje?
Hypertension.
Alafu analazwa kwa hospitali. Unaona watu wanaenda kuomba, pepo ya blood pressure toka, pepo ya kansa toka, magonjwa yaliyoletwa na shetani.
Oh, riba
Wewe, hiyo ni magonjwa imeletwa kwa sababu umekula chakula ambacho Mungu hajakubali. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 7, Exodus 15:26.
Kutoka 15, Kutoka 15 15:26, kitabu ni cha Kutoka
Haraka haraka wewe tufundishe wote. 26. Mungu alipopeana chakula alipeana sheria za afya za kuwalinda watu wasiwe wagonjwa. Sikia hiyo.
15:26, kitabu ni cha Kutoka.
Sikia.
Biblia inasema hivi, inasema akawaambia kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Twende. Nini? Na ndio nini? Ukikubaliana na amri za Mungu za kiafya, kula na kunywa. Soma.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Nilio kwa nini? Ne? Kwa hivyo Mungu anasema akiwapatia chakula wakule kulingana na mapenzi yake, wasikuwe wako
Wagonjwa.
Wewe unataka kuniambia leo Mkristo akigonjeka, mtu wa dunia agonjeki? Si wote wanagonjeka?
Ndio.
Si ndio? Si tunagonjeka chakula kukula peke yake? Haya, enda sasa 9 mstari wake ni wa 3. Kuna kitu ambacho mwalimu huyu hakugusia ambacho kinafanya chakula kinakuwa najisi, na nitakuzungumzia hata sasa. Soma hiyo Mwanzo 9, Mwanzo 9:3.
9:3. Oh, Mwanzo 9 mstari wake ni wa 3.
Na musikie vizuri, nguruwe ni mafuta tupu. Na hao madaktari wote wewe hospitali gani iko hapa kubwa? General Hospital.
Hospital General.
Hawa madaktari wanaweza kubali tukule mafuta ya wanyama? Wanaweza? Si watasema ni magonjwa.
Hawawezi.
Sasa hao ni watu wa dunia na wanasema inaleta magonjwa, stroke, heart attack. Unaona mtu anatembea kwa barabara kwa mafuta imekwama kwa mishipa na ni ya wanyama.
Inasema
Alafu watu wa kanisa waseme tukule. Ai. Na madaktari watu wa dunia wanasema usikule, maana ameona na Mungu alisema usikule. Haya, soma 9:3.
kila kiendacho kilicho hai,
Soma mstari wa 4.
bali nyama umoja,
Mungu akasema bali nyama
bali nyama umoja na uhai, yani damu yake musile
na uhai, usikule nyama ikiwa na damu.
Na damu.
Kwa nini?
Hakika damu yenu yu uhai wenu nitaitaka na kwa mikono.
Tuulize kanisa la Agano Jipya, je, wale waliamini wakabatizwa ndani ya imani ya Yesu walikuwa nakula nyama ikiwa na damu? Matendo ya Mitume 14:20 mpya hiyo, andika
Matendo ya Mitume
15:20 chap chap.
15:20 inasema hivi katika 15:20, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Hiyo ni kanisa, hao ndio walijua Yesu. Alafu nitakuonyesha nyama zote unakula leo, wewe hujawahi kutoa damu mpaka sasa hivi. Ndio naona watu ni wagonjwa. Soma usikie.
Bali tuandikie kwamba
Nawaandikia wale wameamini ya kwamba
wajiepushe na unajisi wa sanamu na washarati na nyama zilizosongelezwa na damu,
ndio ndio Ongoja, nyama zilizo,
zilizosongelewa na damu
huyu anasema tukule nyama wanasema tusikule nyama zilizo na pia da.
zote, songelewa na damu, nyamafu, damu.
Sasa hapo hujapita. Kanisa la Agano Jipya waliambiwa wasikule nyama zilizosongolewa na waliambiwa wasikule damu, si ndio? Sasa sijui kama, hebu soma verse 29 pia.
Hapa hapa verse 29 inasema, 29 inasema, yani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Hapo hapo. Sikia. Chap chap. Kwa hiyo Paulo anajua katika Warumi 14 anaambia watu wajiepushe na nyama zilizotolewa sadaka kwa na nene.
kwa sanamu na damu na nyama zilizosongelewa na nyama zilizosongelewa.
Basi mimi nataka mwalimu atakapopanda atuambie nyama zilizosongolewa ni gani. Si amesema tukule zote? Si ndio? Si ndio? Si amesema tukule zote? Lakini Wakristo wa kanisa la kwanza la Yesu, ile original, sio hii original, kanisa ya Yesu original, walikula nyama, waliambiwa wasikule nyama zilizosongolewa na waliambiwa wasikule damu. Sasa mwalimu akija atuambie kama yeye anakulanga nyama zilizosongolewa na damu, maana yeye amesema tunakula kila kitu, si ndio amesema?
Ndio
Ama mnajifanya hamjasikia? Mumesikia?
mwalimu, na hapa kuna hoja kali katika ile Walawi 11:7.
Soma. Haya, soma.
Katika hii Biblia inayoitwa Imprimatur Biblia Katoliki inasema sheria zingine zaangalia usafi, hata kama vile zilizotolewa sawa sawa na sheria za dini.
Sikia hiyo. Ndio.
Kwa mfano, kukataa kula nyama ya nguruwe ni utaratibu, kwani nguruwe huleta
Ndio. Nini? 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 Nini?
magonjwa mengi sana.
Hujaona hiyo jamani, watu wakule nguruwe hawa. Nisaidie Isaya 24. Wewe hujaona hizo?
Isaya,
Wewe unasema hata ngamia utakula.
hii ni Biblia,
Ngoja, umewahi kuona ngamia akitoa jasho? Ngamia anatoa jasho. Jasho yote ya ngamia inaingia ndani, mnyama ndiye anakaa jangwani.
ndio maana inaishi jangwani.
Ala. Leo ati Yesu ametakasa ngamia. Watu wakule na nguruwe. Haya haya, unasoma wapi? Enyewe tuliambiwa tutastaajabu hapa Kongo.
Isaya
Na nimeanza 24 mstari wake ni wa 3.
24 mstari wake ni wa 3.
Hebu angalieni, hawa ni manabii. Manabii wanasemaje kuhusu kipindi chetu cha mwisho?
Inasema hivi 24:3, dunia hii itafanywa utupu kabisa
Twende. Endeleeni tu.
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Hii dunia itamalizwa. Twende.
Dunia imeomboleza, inazimia,
Hii dunia inaomboleza, watu ni wagonjwa.
ulimwengu unadhoofika, unazimia,
Watu wanadhoofika kiafya, mgonjwa, kansa.
watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Endelea.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria
Kwa nani? Kwa nini? Kwa nini? Kanyaga breki kwanza. Watu wamekataa sheria za Mungu za afya, sasa dunia inadhoofika Mahospitali zinajengwa kila siku.
kiafya.
Mgonjwa wa kansa kaeni hapo. Wagonjwa wa shinikizo la damu kaeni hapa. Leo kuna kansa ya miguu, vidole, macho, masikio, kansa ya tumbo, kansa ya kwato. Wewe mwalimu aliyetangulia, ukija hapa kanisa la kwanza waliambiwa wasikule nyama zilizosongolewa na damu. Nyinyi mnakula. Ndio nataka kusikia nikiwa nimekaa pale. Sasa katika Biblia Mungu amesema watu wako. Mwalimu wangu rudia Kumbukumbu la Torati 7 ngapi ile? 12:15. Tunairudia tena.
7:12-15.
Mimi nasubiri uje na Paulo, kuleni kila kitu kwa soko na kusubiri. Alafu ndio nirudi na Wagalatia 6. Maana utakuwa na kibarua.
7:12-15.
Ile alisoma 12:15.
12:15 Kumbukumbu la Taurati
Soma hata Biblia ya Kiingereza. Unajua watu hawajui aligeuza andiko huyu. Soma.
inasema hivi katika 12:15 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati:
Hebu sikieni andiko ambalo alitoa kujenga msingi ya kwamba tukule vitu chafu. Sikia.
lakini kila utakapotaweza kujichinjia na kula nyama kwa kadiri Ulijaliwa baraka ya Bwana Mungu wako katika kila umoja wa miji yako, aliye safi asiye safi, aliye safi asiye safi ataweza kula nyama hizo.
Hey. Ndio. Ngoja, aliye safi ni nyama ama aliye safi ni watu wa kukula hiyo nyama?
Ni mtu aliye safi na asiye safi.
Wewe. Haleluya, zimeenda wapi?
Sasa hizi zote zimekufa,
Aliye safi, yaani mwenye ametahiriwa na mwenye hajatahiriwa, wote wakule. Huyu anabadilisha, anasema nyama isiyo safi na nyama iliyo safi, alafu anatuwekea mtego ati Wasabato na Wasabato walisoma bwana. Pengine wa hapa Bukavu ndio hawajasoma. Huko Kenya tulisoma Biblia, tulianza kusoma tukiwa na miaka 19 mpaka sasa.
hata hapa wamesoma
Sasa Wasabato wale original wamesoma na watajua kama unapindua, watajua. Sasa nimeweka swali, rudia Matendo ya Mitume 15. Mwalimu alisema Mungu na Yesu, Musa wanasema tukule chakula zao, si ndio alisema?
Zote, ndio.
Rudia Matendo ya Mitume 15 tuone kama atapita hapo.
15
15:20, rudia.
15:20 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Kanisa la kwanza waliambia wale wanaamini nini?
Bali twaandikia kwamba
Tunawaandikia wale wameamini ya kwamba
wajiepushe na unajisi wa sanamu
wajiepushe na nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu, watoke kwa uasherati.
na washarati na nyama zilizosongelewa na damu,
Kwa hivyo kuna nyama zilizo na pia na damu.
songelewa na damu na damu,
Mwalimu alisema wameruhusiwa na Biblia kukula kila nyama zote, bora inatembea na miguu nne, sawa?
kila kitu. Ndio.
Na spider inatembea na miguu nane. Sijui kama unakula. Sasa kwa hivyo hivyo Sasa nafikiri mambo iko sawa.
Faida ni kibuyubuyu. Ndio.
Asanteni.
Asante mwalimu wa upande huu wa pili, ameweza kujieleza vilivyo kwa nini hatufai kula vyakula ambavyo ni najisi. Maana duniani hii kuna magonjwa mengi tu, na magonjwa hayo hayaletwi na kitu kingine, bali ni vyakula ambazo huwa tunakula. Kwa sababu ya muda, itaweza kumkaribisha mwenyekiti, ila mkaribishe mwalimu kwa dakika 20 za pili. Karibu.
Asante mwenyekiti mwenza. Pia tunashukuru kwa mwalimu wa upande wa pili kwa kutoa hoja zake kwa dakika 30. Kwa hiyo mwalimu anatuambia kwamba ni mrefu kweli kabisa, na ni mrefu. Tunamshukuru mwalimu anayetoka kwa dakika hii 30. Mungu ambariki. Kwa hiyo tunaweza mpongeza kwa kupiga makofi kwanza. Asante, asante, asante. Ningileta kashauri kwa msomaji kwa upande wa pili, unaposoma 34 ama 54, kwa sababu unajua Swahili yo kwetu unazirudilia vizuri. Kwa Swahili yo kwetu ni kwamba watu ambao wako wanafuata na wako naandika waandike ile ambao walielewa. Sijui kama umenielewa. Ukisema 36 mimi sijui. Ukisema 50 na huko tunaenda ila utumie mwalimu anaposema nisomee 36. Kwa hiyo wewe unajua Swahili yetu hapa kwetu unairudilia kwa kurahisisha wale ambao wako naandika, nitakuwa fadhali sana. Kwa hiyo tunamsikia, tunamaliza dakika 30, dakika 30 kwa upande wote mbili, na hivi tunaenda kwa dakika 20 20 kwa upande wote mbili. Maana mwalimu wa pili amesema kwamba tumejaa makansa kwa sababu tunakula nyama ya nguruwe. Ya pili alisema twende na kula tu nyama mbili mbili zenye haziko safi. Maana mimi nikikula nguruwe zangu mbili nisitambushe. Naona kule.
Naona huko.
Sasa mliingia 7 na mkaingia mbili mbili. Sasa kose sasa tapanda tena atatuambia kukula ile mbili mbili njoo. Sote nimalize nguruwe mbili mbili. Mambo yaende hivyo.
Tumbo ivimbe.
Karibu mwalimu kwa dakika 20 kwa kumsawazisha mwalimu anayetoka hapa na umuoneshe nini maana najisi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ni raha sio raha?
Ni raha mwalimu.
Wangapi tuko pamoja?
Tuko pamoja mwalimu.
Injo raha mwanadamu.
Wachungaji wangu, nawapa pongezi kwa hekima mliokusudia kusema hii mada ifanyike. Hii ndio kusudio kubwa ya kazi Mungu alituita tufanye ili tuwapatie hawa watu elimu. Jambo la pili, msomaji wangu, nipatie kwanza ile Malaki 2:7.
Mwalimu, Malaki 2:7.
Inasema nini?
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa
Ihifadhi nini? Ile tu ni salamu nitampatia mwalimu wangu, alisema yeye ni mrefu sana, mimi ni mfupi. Sasa nikajiuliza ni andiko au ni utani? Oro kuhani, un serviteur de Dieu anapasha kuwa na maneno yenye kwa mchumvi ijenge.
ya maarifa.
Sasa wakati unapojitetea kwa namna isiyofaa, unajivua mavazi mbele ya watu. Mwalimu wangu, unajivua mavazi. Sasa kwa heshima basi sina ya kusema, acha tu niongeze. Sababu alipokuwa akiongea niliona ni kama vile tuko nafanya mzaha, lakini ndarudilia andiko zake nizikosoe porque nimtengeneze mzuri. Kwanza alituambia nguruwe ina mafuta, ni vile yaani yeye sasa maana yake anapotaka kula nguruwe atakuwa tosha mafuta na kula nini?
Ndiyo mwalimu. Munyofu ndiyo
Ni vile ndio anajipatia haki, atakula mnofu anaacha inakuwekea na usipoanza ikula utakumbuka kuikula na zisaisha ile nayo iweke mkichwa.
mafuta.
Okay, naongea hivi kwa neno la pili. Akaja hapa anasema walikuwa wana wa manabii walikuwa wanapiga chakula wakaenda leta. Ili ni andiko lisoma vibaya. Wafalme wa Pili sura 4 anzia katika haya ya 39 rushuka kwa 34.
Mwalimu nasoma inasema hivi: na mmoja wakaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango
Vizuri. Nini? Hapa akaona mtango.
mwitu akayachukua.
Hii mtango mwitu sio nyama. Pala Swahili ya Kongo imfasirie vizuri.
Swahili ya Kongo
Akaona tango mwitu.
kabisa.
Aliona nguruwe, akaona kambale.
Hapana, hapana
Sasa mwalimu wangu, tunahitaji ukuje hapa na hoja ya msingi, na nilisema leo hii mada hamtaiongelea tena. Hii ni funga kinywa moja ya tosha,
kabisa. Swahili ya Kongo mwalimu.
na upande wa Waislamu na upande ya ndugu zetu wa Sabato. Hii ni mada ambayo inaenda, yawezekana pia shetani anaweza kuifanya iwe na ugumu upande wenu ili kuwadhalalisha kwa namna nyingine. Angalia msomaji.
Swahili ya Kongo inasema hivi: mmoja wao akakwenda nje shambani kuchuma mboga, akaona mboga ya mtu
Vizuri. Anaenda chuma mboga, si ndio ingine? Akaona mboga ya nini?
ya mwitu, mboga ya mwitu ndio
Hii ni nyama. Simama msomaji. Hata kama unaanza soma Biblia una miaka 19 na kenda leo na siwe 70. Hizo tu ni historia za Nikodemu, alikuwa mwalimu wa Torati na akili ni chache sana. Sasa namba hapa ninaongea tu vizuri sana. Acha niongee hivi. Je, amevunja Kumbukumbu la Torati 12 mstari wake wa 15? Imevunjwa haijavunjwa?
haijavunjwa.
Nani atavunja ile andiko?
Labda turudilie andiko,
Basi tuite Waislamu basi. Wako hapa.
wanajificha mwalimu.
Hii ni hoja. Rudilia msomaji kwa Swahili.
Katika Swahili ya Kongo ambapo aliposema safi, inasema hivi: hata hivi unaweza kuchinja na kula nyama malangoni mwako
Vizuri. Twende. Sikia sasa. Hapa Mungu iko naambia njoo Israeli. Oro Israeli hawakuwa najisi. Kilichowafanya wasiwe najisi ni kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 4. Maandiko nasema Mungu akawapa sheria. Ono tukirudia katika Yohana 17:17, Bwana anasema uwatakase katika neno. Yaani ili Waisraeli wasiwe najisi, kilichowatakasa ni sheria ya Musa.
kabisa, kwa kadiri unavyotaka na roho yako, sawa sawa na baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa wewe.
Tuseme nini? Twende msomaji. Vizuri. Twende.
Wenye safi
Siki hapa yeye anakia sema tena akadanganyika. Asema waliotairiwa. Nyama inatairiwaka.
namna gani?
Yesu.
Wenye safi,
Bana ibada moya asi. Acha nimalize.
wenye safi na wasio safi waweza kula
Wenye safi ndio hizo nyama. Hapa sio watu walio safi na wasio safi.
Katika hizi miongoni za nyama ambazo Mwanzo sura 9 ilituambia na Mwanzo sura 7, nyama safi na nyama chafu, wanamwambia waweza kula.
Kula nusu yake kabisa.
Simama. Akanambia ananitega katika Wakorinto wa kwanza 10.
Hapo
Mie siogope mitego. Anayefyatua mitego njoo huyo anasimama hapa.
kabisa.
Kadiri unavyomuona.
Ndiyo mwalimu.
Kwa kimo yake fupi ndivyo alivyo. Msomaji wangu, ile Wakorinto wa kwanza 10:25 mpaka 26.
Mwalimu, kila kitu kiuzwacho sokoni, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni.
Twende vizuri. Mimi nasema hivi, wakisema kila kitu kiuzako sokoni jengeni, banasema chakula, maana vifaa vya kujenga.
Hapana,
Banasema kila kiuzwacho sokoni, maana yake banaongelea nini?
kuleni chakula,
Anawaza sigareti, unaona hapa anawaza misumari. Ufuata context ya usemi, kila kiuzwacho sokoni kuleni, yani wanaongelea chakula. Sigara ni chakula.
si chakula
Hata OMS, sijui kwa Kiingereza mnasema nini? OMS yenyewe imeandika kwenye parapluie za sigara na kwenye hizo vitu wanasema fumer est préjudiciable à la santé. Tumia sigara lakini inaharibu. Sasa wapi tutaenda na sigara?
mwili
Naona hapa mambo ni mazito hapa. Sasa sijui niseme nini, lakini acha nitengeneze tu vizuri.
kabisa.
Akatoka pale akaenda mwalimu wangu kwa elimu zake, mimi nashuka, lakini najua maandiko nasema ajiinuae na ajishushaye, mimi ninashuka.
Atashushwa, atapandishwa.
Endelea kupanda kwa kimo na kwa maandiko. Twende msomaji, simama simama, maliza vizuri.
Inashuhudia na kusema bila kabisa, bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
16, twende. Sikia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dunia ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Na vyote vijazavyo. Twende.
Na mtu asiamini,
Sikia sasa, hapa ndio kuna ngoma na mikwasa.
na mtu asiamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni, kuleni kila kitu.
Na mtu asiamini. Nanyi mnataka mfanye nini? Yaani wandugu zangu Waislamu, simama. Wandugu zangu Waislamu, tukiwaita kwenye karamu yetu tulichinja nguruwe, mukule na apeti.
Kuleni kila kitu,
Ndugu zangu, simama. Ndugu zangu wa Sabato, tukiwaalika kwenye sherehe zenu, msikule nguruwe kwenu, mekwetu mfanye nini?
kuleni
Kisha nakia sema nguruwe naleta ugonjwa. Si unaona kwa contradictoire hapa.
kabisa.
Korani nasema nguruwe ni dawa, huku
Ugonjwa labda tungerudilia Qur'ani
au usisome, walisema sio hiyo.
kabisa.
Korani nasema rudilia tu hayo. Twende haraka.
645.
Ndio.
Hata hapa wanatajwa wale wanyama walioharamishwa kuwala kama walivyotajwa mara nyingi, na inatajwa vile vile kama ilivyotajwa mara nyingi kuwa kwa dharura kubwa kuhalalishwa kula hivyo vilivyoharamishwa,
Ndio. Ndio. Kabisa. Twende. Twende. Kwa dharura kubwa. Hivyo vilivyo najisi kwa Waislamu kwa dharura kubwa wanaweza kula.
kama njaa kubwa kumtoa mtu roho,
Niliuliza tunakuliaka wasifa au njala?
njaa
Hata Muislamu wanasema kama ni njaa ya kumtosha roho, kula butumbutumbu ya nguruwe. Ndio mnaita nini?
togo.
Yes, iwe jina.
Hiyo ni nzuri mwalimu. Najua hiyo vizuri.
Maliza msomaji wangu.
Ugonjwa mkubwa ambao madaktari wakubwa kutegemewa
Ndio. Aseme kama ni ugonjwa mkubwa, madaktari wanasema
wamesema kuwa kitu hicho ndiyo dawa,
nguruwe ndio dawa, najisi ndio dawa. Twende.
kama vile kutoa mtu damu ya mtu mwingine kabisa.
Simama msomaji wangu. Hiyo inaingia ingie.
Inaingia, inaingia.
Hiyo inaingia ingie. Mwalimu wangu Ndacha alisema kunja ngumi.
Kunja, kukunja na kunja na kunja.
Nani anaitika? Kunja ngumi. Kunja ngumi. Kohola kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Hapo hiyo ni dawa.
Dawa hiyo
Nilisema hii mada ni mada moja ambayo siwezi sumbua kichwa yangu.
hapo
Siwezi sumbua.
kabisa.
Hii iko saa chakula ya asubuhi. Acha niende vizuri.
Ndio
Nikatoa kitabu cha Marko 7 18, rudilia kama imevunjwa au haijavunjwa.
Narudilia, inasema hivi mwalimu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu hakimwingi moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Ndio. Vizuri. Mubarikiwe. Twende. Vizuri.
Kwa kusema hivi,
Yesu kwa kusema yake
kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
vizuri, Nani anatakasa?
Yesu Kristo.
Bakatale Yesu leo. Leo bakatale Kama watatika Muhammad sijue.
Yesu.
Hapa kitachimbika. Na inahitajika vumbi itoke mumaji leo.
Hapo inawezekana
Inawezekana? Niongee hivi. Msomaji wangu, nilipana Timotheo wa kwanza.
mwalimu kabisa.
Haijavunjwa.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula
Haijavunjwa. Vizuri. Watajitenga na imani, roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani. Watasema nini? Ni vizuri. Watakataa wasioe, wataamuru watu wajiepushe na vyakula Mungu yeye kitabu ya Mwanzo 1:31 alipoumba akasema anaona vitu vyote viko twende, maliza na vipokee kwa shukrani.
ambavyo Mungu alivyoviumba sawa, vipokee kwa shukrani na walio na imani kujua ya kweli, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Ndio. Swali, nguruwe ni kiumbe cha Mungu au cha shetani?
Cha Mungu. Tujibie.
Niulize, nguruwe ni kiumbe cha Mungu cha shetani?
Ndio
Na maandiko nasema kila kiumbe cha Mungu ni nini? Hii haiko mada. Hii haiko mada na msilombe tena.
kabisa.
Maliza.
Inasema wala hakuna cha kukataliwa,
Vizuri. Hakuna tena. Biblia nasema kama wanasema hakuna cha kukataliwa, maana kulikuwaka na Biblia nasema hakuna cha kukataliwa.
cha kukataliwa
Twende.
kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Ndio. Rudia tu Warumi 14 pale tu, nirudie tu andiko hizo, nikamate dakika 5 ya kusawazisha mambo nipande chini.
Inashuhudia na kusema hivi, kitabu cha Warumi 14.
Vizuri mwalimu wangu. 14. Hakuna andiko unaweza vunja mwalimu wangu, hakuna. Dakika ziene mwenyekiti, ningali nazo.
Wewe unafyatua mitego ndo kazi yako.
Twende vizuri, twende vizuri, ndio
Inasema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye dhaifu wa imani, yeye aliye dhaifu wa imani mukaribisheni, walakini msimhukumu.
twende. Sikia, Ndio tunawakaribisha. Simama, tunawafanya nini? Na nyie siwahukumu, nawapa bona mlo mwema.
Tunawakaribisha, wala msiwahukumu mawazo yake.
Twende vizuri.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote.
Anayo imani Njoo mie ule sasa. Na nani anayo imani anakula yote?
Unayo imani mwalimu? Mimi ninayo imani, nakula yote.
Nani anayo imani anakula yote? Twende.
Inashuhudia na kusema hivi, yeye alaye, mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
Anakula yote. Ndio. Ndio. Wangapi walio dhaifu waoneshe vidole wanakula mboga? Wangapi?
Mwalimu, sioni mtu, wote wana imani mwalimu.
Wangapi? Tunaenda Tito 1:15.
Tito 1:15.
Vizuri.
Biblia inashuhudia hivi.
Lakini aliacha mtego, usinisaulishe hayo, tuje kusema nyama iliyosongolewa.
Ndio.
Usisahau.
Ndio mwalimu.
Ndio namaliza. Vizuri.
Inashuhudia na kusema hivi, 1:15.
Twende. Twende vizuri.
Vitu vyote ni safi
Vitu vyote ni safi kwa hao walio, twende, lakini
kwa hao walio safi, safi, lakini hakuna kilicho safi kwa hao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao,
kwa hao wanajisi. Ndio. Nini ndio? Simama. Nini ndio inakuwa najisi?
akili zao
Na zamani yenye ilikuwa najisi, lakini Biblia inasema akili sasa.
nyama.
Hapa ningekuwa na muda nikufundisha unajisi ni nini, lakini muda mdogo. Sasa aliacha swali Matendo ya Mitume 15:28. Nijibu ile swali.
15:20 inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Twende mwalimu. Ubarikiwe.
Inasema hivi, bali toandikia kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu.
Ndio. Anzia kuvetwiti.
22 mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana ilimpendeza Roho Takatifu na sisi tusiwatwike mizigo ila haya yaliyo lazima, yani mjiepushe na vitu
Twende. Msomaji wangu. Twende. Nani? Simisikia vyenye kanisa la Agano Jipya linakatazwa kula.
Twende ya kwanza.
Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu
Nini? Ya kwanza, twende.
na damu,
Mjiepushe na nini?
na damu.
Kamata kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15, 10, 12, 16 yake.
12:16 Inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini msile damu,
Ndiyo. Twende. Ndiyo. Unasikia? Msikule, msikule.
damu, damu
Agano Jipya haturuhusiwe kula nyamafu, haturuhusiwe kula nyama najisi. Samani sio najisi, haturuhusiwe kula nyama ambayo imejiua. Nyama yenye inafanya nini?
na nyama
Ndio inaitwa nyamafu.
imejiua,
Sasa mwalimu wangu aliyetangulia, unaona anabana anasema ulimi imeteleza. Hata Waswahili wanasema ulimi haina mfupa, inaweza kuteleza, lakini nimerekebisha kusema tuna haki ya kula nyama najisi. Tuko vizuri?
ndio,
Sasa kenye hatuwezi kula ni damu, nyama yenye ilijiua, nyamafu.
na nyama zilizosongolewa na washerati.
Mtuende na washerati.
Mkijizuia na hayo, mkijizuia na hayo, mtafanya vema.
Wanasema bajizuiza na nguruwe, bajizuiza na nguruwe.
Hapana, hapana kabisa, kuna kwama kabisa.
Hapa sasa sikuna kwama, hapa sikuna kwama, hapa sikuna kwama, hapa si vitu vinaisha.
Ndiyo mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena,
Acha niende kusawanyisha mada kwa dakika 4 zangu ambazo zimesalia. Present. Bwana Yesu asifiwe sana.
amena
Nifundishe tu kidogo najisi ni nini, niachie pale, si ni vile? Kwa dakika zinazokuja.
kabisa. Ndio
Msomaji, Matendo ya Mitume sura yake ya 10.
10 10 10, tunaanzia hapo mwalimu.
10. Haraka msomaji wangu.
Inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Vizuri.
Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake kazimia.
Petro akaumwa na njaa. Akataka kula. Ndio. Petro anataka twende.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kama pembe zake nne hata nchi, ambao ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne
Petro akaona mbingu inafunguka. Ndio. Twende. We. Petro akaona mbingu inafunguka, nguo inashuka na muna aina nyama zote za miguu Twende.
minne na hawatambaao na ndege wa angani.
Twende. Twende.
Kisha sauti ikamjia kusema,
Sauti ya Mungu ikaambia Petro, Petro, chinja.
ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Sikia jibu ya Petro. Hasha Bwana. Twende.
Sauti ikamjia mara ya pili
Mungu akaambia Petro, twende.
ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Nini? Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ashukuriwe Mungu aliyesimamisha mvua tumalize mada ya leo. Na akipenda kesho ianze nyesha hata kungali ya Waislamu samani. Kama kesho isinyeshe.
2:12 Petro wa pili.
Twende msomaji, pale hujamaliza.
Sijamaliza bado.
Nabakia dakika zangu mbili.
Vilivyotakaswa na Mungu kabisa.
Simamia tu pale. Petro yeye kama Myahudi kwa amri ya Musa akakatala. Maandiko yanasema ile jambo likamjia
Pili, pili, tatu kabisa mwalimu.
mara tatu. Ikamwambia alichokitakasa Bwana, Petro usikiite wewe kuwa najisi. Kumbe Mungu hakukuwa naambia Petro habari ya nyama. Mungu iko naambia Petro nyama najisi ni sie mataifa, watu wasio na maagano. Hapa Mungu iko namuonesha habari ya Kornelio kama nyama chafu, hapana nguruwe. Petro wa pili nasema nini?
Petro wa pili 2:12. Lakini imetukia kwao sawa sawa na ile mizali ya kweli, mbwa amerudilia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni.
Twende. Nini? Ndio. Simama, simama, simama. Ndugu zangu wa Bukavu, tunashukuru, na kwa walimu kutoka Kenya tunashukuru. Lakini kitu ambacho mlituletea ni kitu ambacho haikutufaa kwetu kumeza, sababu sisi ni watu walio na nini?
Na akili.
Tuna haki ya kuchunguza kila neno. Kwa ufupi, hakuna najisi na hakuna hata hoja moja mwalimu atakaye kuja hapa atavunja, zaidi ya kupayuka, kusema mingi na kurukaruka. Mungu awabariki na watie nguvu. Amen.
Ubarikiwe mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunasikia kwa upande wa pili wanatoa hoja kwa dakika 20 na kila mmoja wetu iko naelewa, niko najisikilia mada yenye iko uwanjani leo. Je, Ni halali Mkristo kukula nyama najisi? Mada haiko damu, mada haiko vitu vingine, ila mada yenye iko uwanjani ni je, ni halali Mkristo kukula nyama najisi? Hiyo ndo mada. Kitu cha pili nitoe onyo kwa walimu kwa upande wote mbili, iweni na hekima mnapotoa hoja zenu, maana watu kwenye huu umati wanaofuata na mnaona kwenye mitandao hapa, tuko kwenye nchi zingine za mbali, hapa kuna watu wenye hekima, watu wenye akili, watu ambao walienda shuleni. Kwa hiyo mnapofundisha, toweni ile maneno magumu ya kashfa ambayo haitajenga umati na haitamfurahisha pia Kristo. Bwana asifiwe sana. Mnapoambiana mnjoni tuwatengeneze, tuwafunze, wako mfupi, wako mrefu, hatukuijia hiyo. Tulijia nyama najisi, je, tukule? Amen, amen. Kwa hiyo upande wangu nimeelewa kwamba togo mbegeti ni haki yangu kula. Asante sana. Basi namwacha mwenyekiti mwenza ili apate kumkaribisha mwalimu wa upande wa pili atoe hoja kwa dakika 20. Karibu sana.
Hata heri mwenyekiti aliyekuwa hapa. Wewe sasa unapenda mic sana. Lakini mtu kukwambia wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, hiyo si matusi. Ni maumbile tu, haya ni maumbile. Kwa hivyo si matusi. Kuwa mfupi, kuwa mrefu, hiyo si matusi. Lakini nashangaa katika mada hii ya leo, yaani mpaka mwenyekiti anarekebisha mwalimu aliyetoka hapa, mada iliyo juu ya meza. Nashangaa mwalimu aliyetoka hapa anasema kila kitu ambacho ni kizuri kinafaa kukuliwa. Kwani wewe si mtu, wewe si ni mtu, wewe ni mzuri, unafaa kukuliwa. Wewe si ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni msafi. Anamaanisha kila kitu kilicho kisafi kinafaa kukuliwa. Kwani binadamu si msafi? Binadamu ni msafi. Kwa hivyo kama kila kitu kile, yaani kila kitu ni kisafi, basi sukule binadamu. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwalimu ila mrekebishe, maana kuna mahali ambapo haendi vizuri, haelewi. Na ningeomba tafadhali walimu, tulizieni hawa watu, maana mambo ambayo wanayafanya mwalimu akiwa jukwani haifurahishi. Maana sisi, wewe ukiingia jukwani hakuna mtu ambaye anazusha upande wetu, lakini upande wako mwalimu wetu akiingia kwenye jukwaa unapata shida inaanza kuingia pale, kejeli zinaanza kukua pale. Kwa hivyo inafaa rekebisheni hawa waliotuzunguka hapo, tafadhali warekebisheni. Karibu mwalimu.
Haya, nafikiri tuwe tuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitumie dakika 20 kuonyesha mwalimu huyu hakuna Biblia ameelewa wala kusoma wala kuitambua. Na sitatumia maneno ya kejeli, samahani sana. Wacha nikae katika maandiko. Kwanza, Paulo ambaye unamsingizia alisema tukule chochote.
Maandiko
Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 6:19.
6:19, kitabu ni cha Wakorinto
Paulo ambaye unamsingizia wewe. Sikiliza Paulo. Soma hiyo.
inasema hivi katika 6:19 Wakorinto wa kwanza,
Sikia. Huyo Paulo uliyemsingizia, sikia.
au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mulinunuliwa kwa thamani.
Ndiyo. Soma. Maliza. Kwa hivyo ndiyo.
Sasa basi mtunzeni Mungu, mtukuzeni Mungu katika miili yenu
Katika kwa hivyo miili yetu ni hekalu ya Roho.
ya roho,
Tunamtukuza Mungu katika miili yetu.
miili yetu.
Aje Wakorintho wa kwanza 10, si alisoma 25?
Ndio,
Tukule kila kitu. Haya, soma 28 na usome 31. Wewe vipi?
10:28-31.
10 anzia 28. Ngoja, ngoja, ngoja.
Inasema hivi, lakini
Soma 25, ngoja. Soma 25 aliyoanza nayo akakanyaga breki.
inasema kila kitu kiuzwacho sokoni
Twende. Mende, mbao, meza, chochote hicho, bora ina miguu nne.
kuleni bila kuuliza uliza,
Kuleni. Hata ukikuta ni konokono ama inzi yako na mabao, wewe kula usiulize. Ndio mwalimu anasema huyu.
kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
Ndio anasema. Ndio anasema. Haya, tulia. Sasa soma mstari wake ni 28. Ngoja, ngoja. Context ni gani?
28.
Ngoja, context. Je, Paulo alisema tukule?
Chochote ambacho kimechinjwa leo, ukienda China utakuta nyoka wale warefu wanachinjwa, mbwa, hata mbwa China
Hata kameleo.
utawakuta wanaweka sokoni. Sasa kuna watu wanafikiria Paulo alisema tukule hizo, lakini wacha niwaonyeshe katika context. Soma 28 context, sikia
28.
28.
Lakini mtu akiwaambia kitu hiki
Lakini mtu akikuambia kitu hiki,
kimetolewa kiwe sadaka, msile kwa ajili yake
Kwa hiyo Paulo alikuwa anazungumzia chakula au nyama zilizotolewa
sadaka
kwa sanamu.
kwa sanamu.
Hiyo ndiyo point. Hakusema, unajua watu wakienda sokoni wanaanza kuulizana, hii imetolewa sadaka kwa sanamu nisikule, na hii imetolewa. Sasa Paulo anasema wacha kuuliza uliza, Mungu atakulinda. Kama imetolewa sadaka ama haijatolewa, we usiulize, we kula. Paulo hakusema tusiulize kama konokono ni mbaya, hakusema hivyo, sio hivyo. Soma 31, sikia sasa,
Mstari wake wa 31 30 yake inasema, basi mlapo
twende. Paulo anamaliza akisema basi mnapokula au mnapokunywa,
au munywapo au mtendao neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo tukule kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu,
Aje, aje, aje. Rudi wa Timotheo wa kwanza aliyeitoa.
kwa utukufu wa Mungu.
Aje.
Timotheo wa kwanza 4.
Wewe unataka kuniambia kama leo watu wangekula kwa utukufu wa Mungu, kungekuwa na wagonjwa wa kansa na hii magonjwa yote kungekuwa nayo?
Hawangelikuwa.
Bwana, mambo mengine ni kutumia akili kidogo tu. Alafu anasema kwanza hapa hatuko na Waislamu, kwa hivyo si vizuri kuwaingilia Waislamu na hawapo kujitetea. Kwanza tukubalianeni, waachaneni na wao. Ukisoma Qur'ani inasema madaktari wanasema, mwalimu wangu, Mungu alisemaje kuhusu madaktari?
Ndio,
Hata madaktari leo watasema kula maini. Wamama wale wanajifungua, si wanaambiwa na madaktari wakule maini?
ndio, ndio.
Si maini ni damu tupu? Sasa mke wako atakula maana daktari alisema. Si ndio? Si ndio? Mtakula. 13 ina Ayubu. Soma hiyo ya madaktari kwanza. Hujaona hiyo?
13:4 kitabu ni cha Ayubu.
Sikia.
Biblia inasema hivi,
Daktari aseme kila akisema kitu ambacho iko kinyume cha Biblia hatufanyi. Soma usikie.
inasema lakini nyinyi hubuni maneno ya uongo,
Nyinyi mara nyingi wanabuni maneno ya uongo.
nyinyi nyote ni matabibu wasiofaa,
Madaktari wale wanabuni maneno ambayo ni kinyume cha Biblia hawafaa.
hawafai.
Na leo watasema wamama kuleni maini, kula maini iongeze damu. Sasa utakula? Kanisa yenu mtakula? Anatingiza kichwa. Na si mwalimu alisema wamekatazwa kula damu? Ama nyinyi mko dini gani? Ati anasema maini haina damu.
Maini ni damu tupu,
Hiyo ni damu tupu. Haya. Mwalimu akasema hivi ya kwamba yeye hajaruhusiwa kukula, sema damu.
damu.
Sasa mimi naweka mtego, na amesema vizuri. Rudia Matendo ya Mitume 15:20
Matendo ya Mitume 15 inasema hivi katika 15 mstari wake wa 20, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
chap chap. Sikieni andiko ambalo nilitoa akakuja kuligeuza. Soma.
Bali twaandikia kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na washarati na nyama zilizosongelewa na damu.
Ndiyo. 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 Ngoja usiunganishe na nyama zilizo songolewa.
Songelewa na damu
Sasa Kiswahili mtatufundisha. Huyu anasema mnyama aliyekufa peke yake.
peke yake,
Hiyo imesema mnyama zilizo.
songelewa na damu.
Chukua Kiingereza. Nyinyi hata sasa siweke. Kuna nitakutafsiria. Kiingereza inasema strangled meat, yani imenyongwa. Si ati imekufa peke yake. Sasa unaniwekea mkono, wewe hujui Kiswahili. Nyama iliyonyongwa. Kuna wale wananyonga mnyama. Na nikakuwekea
Mwalimu, unajua huku nguruwe haichinjwi, inapigwa chuma kwa kichwa,
Hiyo ndio Mungu alikataa. Sasa hiyo hata ngamia anabembelezwa, anabembelezwa na unasikia amepigwa kichwa.
inapigwa, kisha akishaichapa ndio anaidunga kisu kwa koo.
Bas. Sasa hiyo ndio Mungu alikataa. Akasema nyama zilizosongolewa msikule. Sasa swali, Wangapi wanakula nyama hapa? Nyama yoyote ile. Ezekieli 24.
Ezekieli 24.
Mimi nakwambia hivi, hapa Bukavu hapa hakuna mwalimu wa Kikristo, hakuna Mkristo yeyote anakula nyama ile Mungu alisema, hakuna hata mmoja. Kama iko nataka kuona leo.
Ezekieli 24.
Soma 3.
Inasema hivi katika 24 mstari wake wa 3.
Sikieni hiyo kina mama.
Ukawatungia methali nyumba ya kuasi, ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, teleka sufuria, liteleke, ukatie maji ndani yake,
Nini? Ndio. Unachukua sufuria, alafu unaweka maji ndani ya sufuria, kisha
vikusanya vipande vyake
unachukua vipande vya nyama unakusanya, alafu unaweka ndani ya sufuria.
ndani yake.
Twende.
Naam, kila kipande chema, kila kipande chema
Rudia. Yaani ukichinja leo utakula tu kila kipande gani?
chema, paja na bega, paja na bega, paja na bega, paja na bega,
Rudia. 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 Leo wanakula matumbo, meno, kichwa, kwato ndio inachemshwa ya supu. Endelea.
paja na bega
Mungu anasema mnyama unakula mapaja, na leo Wakristo wanakula nini?
na bega. Wanakula hadi damu, hadi ngozi.
Wanakula matumbo, hata ngozi wanakula na meno. Si unaona nyinyi mmekosea. Soma usikie, endelea.
Lijaze mifupa
Unajaza mifupa ndani ya hiyo sufuria iliyo na maji.
iliyochaguliwa. Watu
Soma 10 sasa.
10 nasema hivi, tia kuni nyingi,
Twende. Sasa unaweka moto nyingi.
uichochee moto, itokose nyama sana, itokose nyama sana
Unachochea moto. Rudia. Hata kama Mungu alisema watu wakule nyama, alisema watu wakule nyama iliyotokoswa, kuondoa damu na mafuta itokoswe.
sana sana.
Na wewe unakula nyama choma, nani alikuambia? Nani alikuambia na haijatokoswa? Alafu kesho unashikwa na arthritis. Wa arthritis mnaita aje? Huko.
Armatisme.
Unaona watu wanatembea, miguu yangu. Oi. Tunajua pastor alisema nikule nyama choma, sasa umekuwa mgonjwa. Magoti. Ukikaa chini hauwezi kusimama, unasimama kama mlango ya gari. Oh, ndio kina mama wakianza kuzeeka, kusimama ni ngumu. Unasikia? Oi, nishikilie kai. Arthritis. Anakula nyama iko na damu. Pastor alisema Yesu alitakasa zote. Ndio hawa. Sasa akienda kufa kwa hospitali wanakuja kumwombea mapepo ya ugonjwa, mapepo, na alikula damu ya nyama choma. Soma.
Kisha litie juu ya makaa, kisha litie juu ya makaa yake tupu.
Haujamaliza kupika nyama, unaweka kwa waya mesh.
Nasema litie kuni nyingi, uchochee moto, itokose nyama sana, fanyiza mchuzi mzito,
Unaongeza moto. Twende. Hujamaliza kupika, tena unaweka mchuzi mzito.
mifupa ikateketee, mifupa ikateketee, mifupa ikateketee
Rudia. Rudia. Tumesikia walikuwa kwa party juzi na walikula nyama.
nyama.
Unakuta ameshika nyama na mfupa. Ana ang'ang'ana. Hiyo ni nyama mbichi. Mumeanza kunikataa mapema. Nasema ukweli eh? Ukiona mtu anakula nyama na mfupa, haijaiva. Mifupa inafaa kuteketea. Yao.
Sindano ni chungu.
Unaniangalia? Hakuna mtu anakula nyama vile Mungu alisema, hata hawa. Hata akienda party anakula na mifupa. Ndio sababu mimi ndio mrefu zaidi Kenya. Umeona eh? Niko na maneno. Sasa swali. Sikiliza. Mwalimu anatoa Wakorintho wa kwanza. Soma Timotheo wa kwanza. Enda Timotheo wa kwanza ndiyo itoa.
Timotheo wa kwanza ngapi?
Hakuna mama anapika nyama vile Mungu alisema. Leo anachinja sahi kwa amechinja ameweka, anachukua sufuria, ingine anaweka nyama choma watu wanakula. Uongo hiyo. Hiyo bado iko na damu. Aya, we.
Mwalimu, hata baende bafanye recherche nini, munofu moya ya nyama inaikala siku 3 mumwili ili isagike.
Haya, soma. Hey, nyama.
Sasa kula nyama kisha wende upime diabete uangalie kama batakukuta nayo.
Ngoja. Wewe angalia, mtu anakula nyama yenye iko na damu, inakaa kwa tumbo siku 3. Aya, siku 3.
Unajua analalamika uongo na hawajaenda hata angalia.
Sawa, mimi ni mgeni hapa Kongo, inaweza kuwa uongo amezoea mwenzao. Mimi sina shida. Sina shida, ule anasema ukweli, mimi nasema uongo, sina tatizo. Iko sawa. Ule anasema ukweli, maana ni wenu. Mimi unajua mmeniona leo.
Mwalimu, shida ya hapa Bukavu, kila mtu ni daktari, mwenye alisoma na mwenye kusoma wote ni madaktari.
Piga Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa pili aliyoitoa.
Inasema basi Roho anena waziwazi
Twende. Soma mstari wa pili ile.
kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
Sasa nisikilizeni. Hilo ndio andiko amelitoa akisingizia Paulo. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
wakichomwa moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula
Ndio. Na wajiepushe na ambavyo
ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
ili kwa kanyaga breki. Kwa hiyo kuna vyakula Mungu aliumba watu wapokee kwa shukrani, kwa wale walio na imani, walio na ujuzi wa ukweli.
Kwa shukrani wa ukweli.
Tunauliza Mungu, Mungu uliumba vyakula gani? Kwanza nisomee Isaia 66 kwanza.
66
Niwaulize nyinyi, kwa nini Yesu aseme kuleni vitu vyote, alafu akirudi mara ya pili achome watu walikula nguruwe? Isaya 66 anzia 17.
66:17, kitabu ni cha Isaya.
Angalia watu. Soma usikie. Soma wewe.
66:16 Biblia inasema, kwa maana Bwana ateta na wote wenye mwili
Twende. Bwana anakuja kuteta na wote wenye mwili. Kama uko na mwili, ngoja.
kwa moto,
Kama uko na mwili inua mkono kama mimi. Kama uko na mbao usiinue. Lakini kama uko na mwili, Bwana anakuja kuteta na watu wote walio na mwili. Endelea.
kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Watu wale wajitakasao
Walianza zamani wa kujitakasa.
na kujisafisha katikati ya bustani,
Ndio. Walikuwa wanafanya uganga zamani, na leo nitakwambia uganga wa leo. Twende.
nyuma yake aliaye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Wakiongeza nini? Wale wanakula nyama ya nguruwe, machukizo, panya, asema. Alafu Yesu akuje kutakasa kila kitu. Inna lillahi,
Wa inna ilaihi rajiun.
huo ni msiba. Ati Yesu atakase, na huko nyuma aliambia Isaya, nitakuja kuwaua wale wanakula nguruwe na panya, lakini nimeshatakasa panya, mnaweza kukula panya. Nini mnatuambia? Si ndio hiyo? Machukizo, nguruwe. Mnashangaa, ndio mmeanza kushangaa. Hamkuwa mnajua hiyo. Sasa maandiko yanasema watu watapotea kwa kukosa maarifa. Tuache ushabiki. Magonjwa yamejaa sasa. Leo mtu akikamatwa na kansa, watu wanauza mashamba, watu wanauza manyumba, watu wanaweka harambee za kuponya kansa. Kenya peke yake kuna cancer centers. Kenya hapa serikali inajaribu kusaidia watu wa kansa kwa sababu ya kula na kunywa peke yake wako na kansa. Alafu naniambia Yesu alitakasa vitu vyote tukule, ituletee kansa, tukue na magonjwa tukufe. Si ndio wanajaribu kusema?
Madalo tamu.
Tamu bwana. Tunauliza Yesu 22:29 Mathayo.
22:29, kitabu ni cha Mathayo.
Yesu, kuna watu Bukavu wanasema ulitakasa vyakula vyote, hebu waambie jambo, twende usikie.
Inasema hivi katika 22:29, kitabu ni cha Mathayo.
Wacha kwanza Yesu awaambie ndio turudi kwa maneno ya Yesu, twende.
Inasema hivi mstari wake 29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Kwa neno wala. Twende sasa Mathayo 15.
Mathayo 15.
Yesu, kuna mwalimu anasema ulitakasa panya, nguruwe, kila kitu inaenda na Yesu tusaidie.
15:14.
15:1, anzia 1.
Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakasema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee?
Aha. Kama gani?
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Kwa hivyo Mafarisayo wanasema wanakula kabla hawajanawa mikono, huenda wanakula najisi, wanakula dhambi.
Mikono.
Hakuna kitu kama vyakula najisi katika hiyo chapter. Maana wale wanauliza ni Wayahudi, si ndio?
Ndio.
Sasa teremka aya ya 14.
14 inasema hivi, waacheni hao.
Anzia 13 juu.
13 inasema, akajibu akasema, kila pando.
Ngapi wewe juu? 7.
7. 7 inasema hivi, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema.
Ndio. Sijui kama hapo imetaja vizuri. Rudi Marko 7. Rudi Marko 7:19. Chap chap, unajua ametoa Matendo ya Mitume 10 na hatujamaliza. Ati wewe kama Petro aliletewa hiyo gunia ya chakula najisi, toa andiko Petro alizikula, utoe andiko alichukua akakula.
7:13 inasema hivi katika 7:13,
Twende. Soma 10. Si amesema Petro aliletewa akasema sijawahi kula. Sasa toa andiko alichukua akakula baadaye.
huku mkilitengua neno la Mungu kwa mapokeo yenu.
Soma 18.
18 inasema hivi,
Mapokeo yao ni kukula kabla hawajaosha mikono. Walifundisha ya kwamba ukikula uchafu umekula najisi. Uchafu, uchafu si chakula najisi. Vipi nyinyi? Soma 18.
akawaambia hivi, hata nyinyi hamna akili?
Hey! Ndio.
Mnafahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kimwingie hakiwezi kumtia unajisi.
Nini? Hey! Ngoja, kila kitu ama kila chakula?
Kila kitu, kila chakula, kila kitu, kila chakula, kila kitu, kila chakula, kila kitu
Huyu anasema ni kila chakula, na Yesu anasema kila, na huyu anasema kila, Yesu anasema kila, na huyu anasema kila, Yesu anasema kila, na kila kitu. We, hii kitu ni kitu, hii kitu.
ni kitu.
Kwa hiyo hii inaweza ingia ndani yetu na isitie najisi. Wewe vipi bwana?
Hata maji ya santrale ni kitu.
Si ni kitu. Mbona wewe unasoma maandiko vibaya? Mbona unasoma vibaya? Niko dakika ngapi? Soma soma wewe, chap chap.
Niendelee na andiko
Kuna andiko umepewa, soma.
15:20.
Sikia hiyo.
Hayo ndiyo 15:18, kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Ndivyo. Maliza.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi,
Ngoja. Hapo endelea.
usharati, wivi, ushuhuda, ushuhuda wa uongo na matukano.
Ndio.
Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Maliza.
Lakini
Ate.
kula kabla hajanawa mikono, lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
Rudia. Unaona wewe vipi? Si kukula chakula najisi, ni kukula kabla ya kunawa.
Mikono,
Na huyu anasema ni kukula chakula, lakini Yesu anasema kukula kabla ya kunawa, na huyu anasema kukula chakula.
kukula nguruwe, kimileo, mikono. Dakika zako najisi. Dakika zimekwisha mwalimu.
Anajishika anasema uo, ningejua singetoa hiyo.
Haya, tunashukuru sana walimu wote kwa upande wote, lakini nashangaa wako na wasiwasi sana na muda, wako na wasiwasi na muda mpaka wanatumana kuja kuangalia time, yaani hawamwamini mwenyekiti wao. Nashangaa na ako hapa, mwenyekiti ako hapa, naangalia muda, mimi naangalia muda. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi na muda wenu, muda uko sawa. Dakika 20 zimeisha upande wa mwalimu wa kwenu, dakika 20 zimeisha kwa mwalimu wa huku kwetu. Kwa hivyo mwadia wakati mwingine ni wa maswali, ni wakati wa maswali. Swali linaulizwa, tunaanza na walimu wa upande huu. Mwalimu wa upande huu atauliza swali kwa dakika 5, alafu atajibiwa Kwa dakika 5.